Hujambo na karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Huzuni ilitanda huku ndugu, marafiki na wafanyikazi wenza walipokusanyika kumuaga mtafiti mashuhuri wa afya ya akili Daktari Victoria Mutiso. Baada ya kupoteza mpendwa wao katika mazingira ya kutisha, familia ya Daktari Mutiso imechagua njia ambayo wengi hawakuitarajia. Katikati ya majonzi ilitoa ujumbe wenye nguvu ya imani, msamaha na matumaini ya kupata haki. Mwanahabari Ian Nzimve anaangazia si tu uhalifu ambao uliokatiza maisha yake, bali pia urithi ambao aliouacha na uthabiti wa wale ambao wanaoendelea kuhifadhi kumbukumbu yake.
Hali ya huzuni ilitanda katika ibada ya kumuaga Daktari Victoria Mutiso. Ilidhihirisha uzito wa pengo lililoachwa na mwanamke ambaye mchango wake uligusa jamii zaidi ya familia yake. Wafanyikazi wenzake walimkumbuka kama mtafiti mashauri wa afya ya akili, mlezi wa taaluma na mtetezi wa huduma za afya ya akili, ambaye kazi yake ilinufaisha maisha ya watu wengi. Mumewe Daktari Mutiso aliposimama kutoa salamu zake za mwisho mbele ya waombolezaji, alizungumzia msamaha huku akisisitiza kuwa familia bado inaendelea kusubiri haki ipatikane kuhusu mauaji ya mke wake.
Yes, we are hurt very much, but I have forgiven those who hurt my family beyond human comprehension. We hold no bitterness against them, but God's purpose will prevail, not theirs. He still sits on his throne. He will avenge for us. He will carry us through the storm.
Binti yake naye alitoa ujumbe uliogusa hisia, akimtaja mama yake kama mzazi mwenye upendo ambaye urithi wake mkubwa unaendelea kuonekana katika maadili aliyowalea nayo watoto wake na maisha aliyoyaguza.
She called me at 9:10 a.m. in the morning. She was very happy, and I knew there was a mushene coming. And by that 9:39, I called her. She didn't pick up. I wasn't worried because I knew probably the phone was in her bag. I got to the office. I called her again at 10. She didn't respond. I started to get worried. I kept on checking the gate because we worked together with my mom. I kept on checking the gate. Anytime I would hear the gate open, because from my office I can see the gate, I would imagine that was my mom. I started shaking, and that's when I started to raise alarm.
Wakati uchunguzi kuhusu mauaji ya Daktari Mutiso ukiendelea, wafanyikazi wenzake pamoja na wataalamu wa afya ya akili wanasema wanatamani akumbukwe si kwa namna alivyopoteza maisha yake, bali kwa urithi aliouacha wa utafiti wake, ulezi wa taaluma na kujitolea kuimarisha huduma za afya ya kiakili.
She's one person who has taught me what humility is all about. All of you can agree, even with the titles. Utampata kanisani anapanguza viti. Utampata tuna dance huko kanisani. That was Dr. Victoria. Wait until you visit her home. That warmth that Dr. Victoria would give you, you will live with it forever.
Kwa familia yake, safari ya kutafuta haki bado inaendelea, lakini zaidi ya uchunguzi huo, matumaini yao ni kwamba Daktari Victoria Mutiso atakumbukwa kwa maisha aliyojaa huduma, huruma na kujitoa kwa wengine, urithi ambao wanaamini utaendelea kuishi hata baada ya kuagwa kwake mara ya mwisho. Ian Nzive, KTN.
Mtazamaji, licha ya ongezeko kwenye